Yeah, inakuwaje kama kama Minute Jackson Jambele Bizman na komika safi kabisa. Hii hapa inaitwa BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile infotainment ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, tunafahamu kuhusiana na lile bato kati ya Young Killer Msodoki Ozewe kutokea Mwanza, lakini pia na Young Lunya Mbuzi Ozewe kutokea Dar es Salaam. E bana, ni moja kati ya bato kubwa sana, lakini pia tukaona zile diss track kati ya wawili ambazo zilikuwa zikitrend kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini huku zikaibuka timu za wana hip hop ambao walikuwa na support ya jamaa. Kuna ambao walibaki upande wa Young Lunya, lakini kuna wale ambao wamestiki upande wa Young Killer Msodoki. Mmoja kati ya msanii ambaye alistiki kwa Young Lunya, namzungumzia Harmonize Konde Boy, yeye alisema kabisa upande wake ni kwa Young Lunya, lakini Wakazi, mmoja kati ya mwana hip hop, yeye alibaki kwa rapper Young Killer Msodoki huku akimsupport kwa mia mia. Sasa Young Lunya leo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya mbuzi, then akaitambulisha na caption ambayo inasomeka hivi: kazi inayofuata wasipofanya collaboration ya diss track ni teni mbwa sio mbuzi tena. Then akaeka na hashtag ya stupid. Sasa kutokana na ujumbe ambao Young Lunya ameuandika, utofauti unakuja pale ambapo Petit Mane wa Kuache ambaye yeye alikuja kucomment. Tunamfahamu huyo hapa ni manager wa Young Lunya, lakini pia ni jamaa ambaye anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, Petit Mane wa Kuache. E bana, comment yake bana imefanya mashabiki wakamjia juu kwa kile ambacho amekiandika. Sasa ona ambacho Petit Mane ameweza kukiandika kupitia hii caption ya Young Lunya. Yeye ameandika hivi: alafu hatuwezi kwanza, wameshuka Ubungo Krismasi chache sana, tumepiga hesabu. Then akaweka na hashtag ya stupid. Sasa kwa ile ambalo ameandika ni kama vile amemdharau Young Killer kwamba yeye amezaliwa Mwanza, lakini pia ajui kabisa mitikasi ya Dar, na pia ana Christmas chache sana ambazo zimemfanya akashuka Ubungo. Ubungo hii ni stendi ya mabasi, tunafahamu mabasi ya mikoani. So jamaa anasema kwamba Young Killer Msodoki ana Christmas chache sana ambazo ameshuka Ubungo, yani nazungumzia stendi ya mabasi ya mikoani. Sasa kwa ile ambalo ameliandika ni kama vile ilikuwa ni dharau kuelekezwa kwa Young Killer Msodoki, na huku jamaa akijivunia kuzaliwa Dar es Salaam. Sasa ngoja tukasome kwa reply kutoka kwa mashabiki, yani wale wamekuja ku reply kwa ile ambalo Petit Mane ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa unakutana na comment ya Van Y6 anakuambia kula Christmas nyingi sio shida, si tunataka magoma watutolee huko, tambo ziwe kwenye uandishi yetu masikio tu. Lakini kuna comment ya Mo Susi anakuambia Petit Mane, wewe unatambiaga kuzaliwa mjini au sio? Lakini kuna comment ya King Wolf anakuambia ujinga wako wewe ndo maana mjomba analea mtoto, mna kelele kama generator. Lakini kuna comment ya Chada D anakuambia umezaliwa da afu unaachwa na dada yake na Diamond, stupid. Lakini kuna comment ya Odax Kontao anakuambia Petit Mane come tell this bastard stupid. Lakini kuna comment ya Kutem anakuambia unaweza ukala Christmas mia na bado ukawa mshamba mmoja tu hata kama umezaliwa Ocean Road. Lakini kuna comment ya Vistovic anakuambia sasa hivi nimeamini huyu jamaa chawa, yani yeye kuzaliwa mjini kumemfanya umiliki rasta tu. E bana, Petit Mane huyu ni rasta. Sasa jamaa anakuambia yani kuzaliwa kwako mjini hakuna kitu cha maana umemiliki zaidi ya rasta. Lakini kuna comment ya Big Wiz anakuambia kumbe bro ushawahesabia kabisa na Christmas ambazo wamekulia da. Lakini kuna comment ya Legai na Flower anakwambia wakuache Petit Mane. Lakini kuna comment ya Slim na Jul anakwambia acha ushamba wewe, da ndo nini? Tunawaona mnajifanya mmezaliwa da, mkiingia hata Sauzi mnashangaa shangaa tu. Msodoki mtu na nusu, hata wewe unalitambua hilo. Lakini kuna comment ya Jetru anakwambia nilikuwa najua huyu bro naye ni mjanja mjanja, kumbe famba tu. Ebu angalia huku mwanao anaandika uwaki. Ni kama vile mshikaji amekuja kumwakia sana Petit Mane kwa ile ambalo ameliandika. Lakini Young Farmer anakwambia una mambo ya kishosti sana mwenetu. Lakini kuna comment ya Brian Sam anakwambia ukute dagaa mchele ikima haiwiki. Lakini Kuna comment ya Rulaldi anakwambia ndo sisi Bangosha tunakuja kuwachapia dada zenu huko huko. Lakini kuna comment ya Nico anakwambia mapovu ni mengi hapa, hii imeenda. Lakini kuna comment ya Pasco Kabora anakwambia da imekuwa Dubai kelele kama generator, hashtag amemaliza hivyo. Lakini kuna comment ya Official Princess anakwambia haha, tunaomba press conference kabisa, sio collaboration. Lakini kuna comment ya Ludwiki anakwambia hivi ni waliimba wanajifanya najua sababu wamezaliwa da. Lakini kuna comment ya Paulo Kiza anakwambia ukiendelea na huu ujinga wako nitamtaja anayekuzibaga. E bana, ni kama vile comment za watu wengi bana wamekuja kumwataki sana Petit Mane, na kwa ile ambalo ameweza kuliandika ni kama vile ameleta dharau kwa washikaji ambao wamezaliwa mikoani na kujivunia kwa yeye kuzaliwa town downtown, si unanielewa? Lakini kuna comment nyingi za washikaji wamekwenda kumwataki negative kuhusiana na ile ambalo Mnyamwenga ameweza kuliandikia. Tunazungumzia battle kati ya Young Killer Msodoki lakini pia na Young Lunya. Tunazungumzia zile freestyle session ambazo wamezidrop kupitia mitandao ya kijamii. Lakini ni kama vile Young Lunya anasema kwamba huu mwendelezo kwa hili track ama hii battle freestyle ambalo linakuja ni kama vile wale ambao wameamua kumsupport Young Killer wataomba collaboration ili tu kuweza kujibu maangamizi ama mashambulizi. Ebana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Hii hapa ni BinaTv.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.